Mahakama ya Milimani imewahukumu jela kifungo cha miezi 8 dereva wa gari la uchukuzi wa umma na utingo wake, huku leseni zao zikifutiliwa mbali kwa muda wa miaka 2 kwa kuhatarisha maisha.
Hakimu mkuu mwandamizi Martha Nanzushi pia amewaagiza kurejelea mafunzo ya udereva pindi kifungo chao cha miezi 8 kitakapokamilika.
Hii ndiyo video iliyofanya wawili hao kufungwa gerezani. Mnamo tarehe 9 mwaka huu, Charles Njambi ambaye ni dereva alinaswa mwendo wa saa 4 asubuhi katika barabara ya Thika kuelekea Garissa akiwa anaendesha gari lake lenye nambari ya usajili KDM 001J kwa njia isiyofaa. Aidha, anashutumiwa kwa kuhatarisha maisha ya abiria. Charles ambaye pia anatuhumiwa kwa madai ya kuendesha gari la umma lililokuwa na hitilafu alihukumiwa kuhudumu kifungo cha miezi 8 gerezani.
For a period of 2 years, you will go back to driving school.
Yes, Your Honor.
That is AA.
Yes, Your Honor.
Once they are certified NTSA after 2 years.
Yes, Your Honor.
And to that, I'm not going to give you a fine.
Yes, Your Honor.
I am giving you a custodial sentence.
Utingo wake Amos Nderitu pia anatuhumiwa kifungo sawia kwa kuruhusu maisha ya abiria kuhatarishwa ili hali anapaswa kuwajibika.
Where is Aikini? Even the PSV is cancelled, eh? Both the driving license and the PSV.
Maombi yao ya kuachiliwa kwa dhamana au pesa taslimu yalitupiliwa mbali na mahakama.
Naona niko na mtoto mdogo anafanya autism, naomba tu koti tu nisaidie, na mimi mwenyewe nimejitolea kama mzalendo mwema kuwa kama kielezo kwa madereva wengine ili ku maintain road safety kwa barabara zetu.
Kwa sababu anyway hata ungekufa bado angetafuta. Si ungeanguka angusha gari ungekufa na bado hiyo ndio ulikuwa unatafuta. Ulikuwa unataka kumtoa kwa nyumba aende atafutie mtoto. Sasa itabidi atoke kwa nyumba aende atafutie mtoto.
Hakimu Mkuu Martha Nanzushi alisema hatua hiyo itakuwa funzo kwa wahudumu wengine wa matatu walio na tabia sawa na hizo. Ruth Wambui, Darubini.